Ninakuita, ninakuita Bwana, ninakuita.
Huyu kijana kama alikufa, serikali ifanye juhudi inirudishie tu mwili, angalau hata kama ni kuzika, nizike, nijue nilizika kijana yangu, na kama angali hai tena nijue ako hai, atakuja. But I'm sure Erastus hayuko kwa sababu hakuna mawasiliano yoyote tangu wakati huo mpaka wa sasa. Sijapata mawasiliano yoyote na yeye mpaka wakati huu. Serikali yetu ya Kenya imetusaliti pamoja na Alfred Mutua, kwa sababu mbona wanapiga picha watoto wetu wakienda, na wakati ripoti inatoka huko watoto wetu wamekufa, mbona hawatuelezei? Mbona hawachukui majukumu ya kuwarudisha hapa nyumbani? Hiyo ndio uchungu niko nayo. Hata heri wanirudishie mtoto wangu hata kama alikufa, hiyo ni ninasema.
Then I can also show you. Yeah. Alfred Mutua, both as an individual and as a minister, is directly responsible and should be charged, should be pushed to account. And if the Kenyan authority do not pursue this justice on the context of Alfred Mutua being prosecuted, then I think the families will have no option but to go to the international courts to then pursue justice from that level.
Yeye ndiye alikuwa breadwinner wangu. Yeye ndio mtoto wa kipekee tu ambaye alikuwa amesimama na familia yote kwa ujumla. Hata yeye alisimama na wenzake wa nyuma. Yeye alisoma haraka sana kuliko wengine. Hata yeye amesomesha wengine, amewafikisha wote kidato cha hawa wa nyuma wawili, yeye ndiye amewasomesha hadi kidato cha nne. Najihisi uchungu sana ndani ya moyo wangu. Hata hapa mimi nilipo hivi, hata ukiniona hii mwili yenye niko nayo si mwili yangu. Sijakuwa hivi. Tangu nipate hiyo habari, kukula kwangu ni shida. Nikianza kukula hata nikianza kuwaza, najipata hata chakula sikuli. Najipata niko tu kwa dunia ingine ambayo sijui niko wapi, sijielewi.
Mutua is also culpable because he's personally benefiting from these recruitments. The million dollars that is coming in through this illegal recruitment, through this what we are calling modern day slavery, Mutua is also an agent and is leading a team of other scrupulous agents, both local and international and from outside the country, that are actually making millions out of this kind of scam.
According to prevailing reports, majority of Kenyans enlisted in the special military operations of Russia with full knowledge and willingly. The majority of them. They signed contracts to participate either as logistics officers or for combat. This is a very serious challenge and a very serious phenomena. And the government of Kenya is constantly working to try and rescue these Kenyans, some of whom have deliberately found themselves in these areas.
Ni salama, ni wewe njia.